Alhamdulillah الباعث في النفوس الأفراح، محل النكاح ومحرم السفاح، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب الجراح وعلى آله وصحبه أهل الهدى والفلاح، صلاة وسلاما دائمين بالغدو والرواح. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika munasaba kama huu wa furaha. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajalie harusi hii ni harusi ya khairi na baraka na ulfa na kizazi chema, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhaq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akizungumzia ndoa amezungumzia katika ayati mbalimbali na kwa sifa mbalimbali, lakini hakuna sifa ambayo kwamba ilikuwa imekusanya zaidi kama pale aliposema hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mara nyingi ikisomwa aya kama hii inayokuja katika akili haraka ni ile wanayoita fannu naht. Unajua kuvaana ni lile tendo, lakini aya ni pana na ni kubwa na ina maani mingi sana. Mume ni vazi kwa mke na mke ni vazi kwa mume. Nini khasais za vazi? Vazi lina sifa nyingi. Sifa ya kwanza ni sifa ya stara. Unapovaa nguo inakustiri. Kwa hivyo mume anatakikana amstiri mke wake na vile vile mke amstiri mume wake, kinachotokea ndani ya kuta nne kibaki humo humo, kisitoke nje. Lakini vile vile katika khasais za nguo na masifa za nguo ni kwa mtu anatakikana atafute almaqas almunasib, size inayonasibiana na yeye. Hawezi kuwa mtu anavaa XL kisha enda kanunue small, hazitaendana. Na tukizungumzia swala la size hatumaanishi urefu na ufupi na wembamba na upana. Tusende huko, manake wengine wamevama sana huko mpaka wakatungia na maulama vitabu haswa, wakasema kuna maulama wametunga kitabu Aljawahiru Thamina fi Tafdhili Samina, katika kueleza fadhila ya mke mnene. Hatuko huko kwenye unene na wembamba na urefu na ufupi, tunazungumzia shakhsia, personality. Shakhsia inatofautiana. Sasa yupi ambaye kwamba atanasibiana na wewe? Kama vile mavazi, mimi kama imamu leo nikisema nitavaa kigetogeto, wenyewe wasema mtashangaa nyote, kwa sababu hayanisibiani na shakhsia yangu. Vile vile katika sifa za nguo ni al-iltisaq, ile nguo inashikana na ule mwili. Kwa hivyo mtu atakikana awe karibu, na nisikie bwana harusi, sio? Uwe karibu ile kama vile nguo iko karibu na mwili, basi na mume awe karibu na mke na mke awe karibu na mume. Yani kila masafa yanapozidi na gap inapokuwa kubwa, Luqman anakuhusu haya, si yake peke yake. Kila gap inapokuwa kubwa, basi na roho zinakwenda mbali. Mimi madhehebu yangu napendelea katika kitanda iwe ni 3 by 6. Hizi 6 by 6 hizi zaika watu mbali hizi, mwe karibu karibu, mugusane kukuza yale mahaba. Lakini vile vile katika khasais za ndoa ama za afwan za libas ni wiqaya, kinga, eh? Sarabila taqiqumul harra walbarda. Vile vile nguo zinamkinga mtu kutokamana na joto, zinamkinga mtu kutokamana na Baridi. Vile vile mume atakikana mkinge mke wake na mke amkinge mume wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Anjasha rifqan bil qawarir, ya Anjasha rifqan bil qawarir, kwa sababu yule mwanamke Mtume amemfananisha na chupa ya kigai, mwepesi sana kuvunjika. Usipombeba vizuri, usipomhifadhi, kikaanguka kigai kama kile kitavunjika. Lakini vile vile katika sifati za nguo ni jauda. Mtu havai tu nguo yoyote, anavaa nguo ambayo kwamba ni nzuri, anavaa nguo ambayo kwamba inanasibiana na yeye. Kuwa makini katika unayemchagua nani anakuwa mshirika wako wa maisha. Sayyidina Ali alikuwa akifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Anasema hasanatu dunya azawjatu saliha, hasana ya dunia ni mke alikuwa mwema. Kwa hivyo ikiwa katika nguo tutafuta sijui ya Dafa na Alharamaini na wale wapuka sijui na Adidas, kila mmoja na nini yake na dhauki yake, na vile vile katika upande huu tutatakana tutafute hivyo hivyo. Kuna khasaisi nyingi ambazo kwamba zipo katika nini, nguo zinapatikana katika nyumba ya ndoa. Kwa hivyo tunamuhusia ndugu yetu bwana harusi na mabwana harusi wengine watakaooa karibuni kama ndugu yetu Luqman na wale ambao kwamba tayari wako katika nyumba ndoa, huyu unayekwenda kumwoa ni mwanadamu mwenzako, anapata na anakosea. Usitarajie unakwenda kuingia katika nyumba uenda kupambana na Bi Fatma. Ili uwe na tafikiri hiyo, kwanza ni wewe uwe kama Sayyidina Ali. Lakini madamu hujafika makamu hiyo na kwenda kupambana na mwanamke ambaye kwamba hajafika katika daraja ya kamal, atapata, atakosea. Akipata fabiha wa ni'mat, na ndilo tunalolitaka. Akikosea msamehe, mpe udhuru. Maumbile yenu yatofautiana, laisa dhakaru kal untha, Mwenyezi Mungu atuambia hawako sawa. Wenyewe wanasema wanaume wanatoka Mars na wanawake wanatoka Venus, sayari mbili tofauti kabisa. Kuna khilafat za kimaumbile kati ya jinsia hizi mbili, nyingi tu, tataja mbili peke yake kwa sababu ya kuchunga wakati. Wanasema mwanamke fikri yake ni dawarani ya mzunguko, maana yake anaweza kufanya mambo 5, 6, 7, 10 kwa wakati mmoja. Akawa anatazama kipindi, anafuatilia kipindi kwenye TV, lakini sufuria iko jikoni anapika, wakati huo huo anambadilisha mtoto Pampers, lakini wakati huo huo ana simu anazungumza, anayaweza hayo. Mwanamume fikri yake ni tatabui, anataka afanye jambo moja baada ya lingine kwa itkani, hawezi kufanya mambo zaidi ya moja. Kwa hivyo ndugu yangu, mke wako akija kukuzungumzisha na wazungumza na simu ama una shughuli unafanya, mfahamu yeye aweza, ingawa wewe kimaumbile yako huwezi. Fahamishe tu, mara nyingine asirudie kosa kama hilo. Lakini vile vile katika tofauti za kimaumbile kati ya mwanamume na mwanamke, mwanamke anapenda kwa kusikia kama vile mwanamume anapenda kwa kuona. Asiwe bakhili wa nyama ya ulimi, patie maneno mazuri matamu. Asiposikia kwako atasikia kwa nani? Atakwenda kutafuta kwengine kisha baadaye. Kwa hivyo mwanamke anapenda kwa nini? Kwa kusikia, na mwanamume anapenda kwa kuona, atakapambiwe, valiwe vizuri. Lakini haimaanishi mwanamume asivae vizuri, haimaanishi mwanamume asijipambe kwa ajili ya mke wake. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema, inni la atazayyanu limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi nampambia mke wangu kama vile napenda yeye anipambie. Kwa hivyo mpe maneno mazuri, mfurahishe katika hilo. Na hitimisha na kisa. Mara nyingi katika jamii zetu hatujui kutoa maneno mazuri, sisi hutoa maneno mabaya. Yule mmoja amechomeka jikoni, anakuja kwa mke wake, anamwambia, kwa mume wake, anamwambia mume wangu nimechomeka.
Nikikupikia, amwambia huo ni moto wa dunia, kuna wa jahannam unakusubiri. Kwa maneno kama haya hakujengwi nyumba za ndoa, zinavunjwa. Yule mwingine amempigiliza mke wake kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua karatasi, mke wake alikuwa hajui kupika vizuri, akaandika inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu ataka mtu akifanya jambo alifanye kwa itkani. Akaenda jikoni akaibandika kwenye friji, yani ukipika pika vizuri. Yule mke wala hakupata tabu, aling'oa kwenye friji akaenda chumbani akaibandika kwenye kitanda. Wassalamu alaikum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.